Tunaona hii serikali inatuchukua kimchezo.
Sehemu ya wakazi mjini Thika wameandamana wakisema kuwa licha ya eneo la kati kuipigia kura kwa wingi serikali ya Kenya Kwanza, tangu wakati huo imewapuuza sio tu kwa masuala ya gharama ya juu ya maisha, bali pia kwa kukosa kuwawekea mazingira mazuri na yanayofaa ya kuendesha shughuli zao za kibiashara.
Hapa hakuna kitu, maisha imekuwa ngumu. Kununua unga inakuwa ni stress, kupata 200 ya unga inakuwa ni stress. Hatufikishi hata 300, na hii life ya 300 si pesa. Unaenda kwa duka na itoshi. Tuko na watoto, kupea watoto chakula ni ngumu. Shule nayo ndio hii. Tuko na shida mingi sana. Kwanza hapa sufuria, mimi siwezi nunua sufuria ingine. Nimeshindwa kabisa na tuko na watoto.
Waandamanaji hao waliojawa na ghadhabu wamemtaka naibu rais Rigathi Gachagua kusikiliza malalamishi yao na kushughulikia. Kinyume na hilo, wataungana na kinara wa upinzani Raila Odinga Jumatatu kuandamana dhidi ya serikali walioipigia kura.
Na leo tumekuja hapa Kiambu na tuko hapa Thika sababu tuko na shida kubwa sana, na tunataka kuambia serikali ya William Ruto na Rigathi wa Gachagua ati wasichukue watu wa Central Kenya kimchezo. Watu wa Central Kenya wamechoka na njaa. Wale wa Kenya hapa ni njaa tupu. Wakenya mko njaa ama ni uongo? Mko njaa ama ni uongo?
Phyllis Waithera, mchuuzi katika mji wa Thika ambaye anapata shilingi 300, analalamikia kuwa hawezi tena kujikimu na familia yake katika hali ya sasa ya kiuchumi. Amehimiza serikali kufikiria upya sera kama vile kuondolewa kwa ruzuku kwa bidhaa za kimsingi ili kuruhusu mwananchi kunusurika nyakati ngumu za kiuchumi. Wanasema wanasikitika kwamba serikali imeshindwa kuweka kipaumbele mabadiliko ya sekta muhimu na badala yake kushughulikia miradi inayowanufaisha wachache tu.
Sasa sisi tumekuwa tumefinyirika, school fees huwezi lipa, nyumba ni za kukondesha huwezi lipa, kwa sababu hata chenye unapata ni cha chakula peke yake, hata kushiba ushibi. Juu sasa ukija uze 200, unga yenyewe ni 200, una hata ya mboga.
Iteremshe unga, vitu za kukula, watoto wanakufa na njaa. Kupata unga kupelekea watoto ni shida.
Ndio.
Mnapunguza chakula za kuku, mnapunguza na gas, lakini unga iko juu. Heri tungepunguziwa unga kuliko gas. Bwana President, tunakuomba.
Kulingana na wakazi hao, wanahisi kuwa hawawakilishwi na serikali ili kutekeleza pendekezo la mtu mmoja kura moja la ugatuzi wa rasilimali kwa usawa.
Hii serikali mahasla ni kukufa wanakufa. Ni kweli mahasla? Mahasla ni kukufa wanakufa. Kwa hivyo tunataka hivi. Na Gachagua ajue na President Ruto ajue, kama hawataki tuende maandamano, waangushe chakula ya wanadamu kesho.
Mheshimiwa Rais na deputy wake Rigathi Gachagua, angalia maisha ya watu. Tuangalie kwa sababu nyinyi ndio mko kwa ofisi. Tunamheshimu na hatuongei ubaya wenu, lakini tuangalie. Hatutaki kufika wengine pahali umefika, lakini tutafika. Tukifinywa sana tutaingia huko. Lakini tunamuomba tafadhali mtuangalie maisha yetu. Sisi tunampenda sana na tulimchagua wengi wetu, lakini tunamheshimu, lakini mtuangalie maisha.
Katika mahojiano ya wanahabari kwenye televisheni, naibu rais Rigathi Gachagua hivi karibuni alisisitiza kuwa serikali haitarejea katika kutoa ruzuku ya bidhaa za kimsingi na badala yake itazingatia kuwezesha uzalishaji. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.